Ilikuwa ni usiku majira ya saa 7 kasoro, hali ya hewa ikiwa ni ya ubaridi kutokana na mvua zilizokuwa zinanyesha kipindi hicho, zilizoambatana na upepo mkali uliokuwa unavuma pembezoni mwa bahari. Ilisikika sauti ya mtoto mchanga akilia sana katika moja ya wodi ya hospitali fulani iliyokuwa imejengwa pembezoni mwa bahari hiyo. Nilihadithiwa kuwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 12 miaka ya 80 na takriban miaka zaidi ya 30 sasa imepita. Katika hospitali hiyo kichanga kilichokuwa kinalia ilikuwa ni ishara kuwa ulimwengu umeongeza kiumbe mwingine katika ardhi ya Tanzania, barani Afrika. Alionekana mwanamke amejilaza kitandani akiwa amechoka, huku pembeni yake ikiwemo kichanga hicho chenye kilogramu 3.5 na afya njema bila kasoro yoyote, kikinyonya ziwa la kuume la mama huyo. Hakika ilikuwa ni furaha kwa familia hii. Furaha iliongezeka zaidi pale ilipofika muda wa kuona wagonjwa, ambapo familia yote ikiwemo baba wa kichanga hiki alikuja kumuona kidume wake. Na jambo lililofurahisha zaidi ni kuwa kila mtu katika familia, kaka, dada, mamdogo, alikuwa na jina lake kichwani alilopanga kumpatia kichanga hiki. Wakati huo huo, mama mzazi yeye alishajipanga jina lake la kumpa mwanae, ndipo mabishano yalipoanza wodini hapo, kila mtu akisema aitwe fulani, aitwe fulani, aitwe fulani. Kelele hizo zilipeleka nesi wa zamu awatoe nje kwa sababu ilikuwa ni usumbufu kwa wagonjwa wengine. Ikawa hiyo siku ikaisha kichanga hicho hakijapatiwa jina. Baada ya muda, mama na mwanae walipata ruhusa kurudi nyumbani na ukawa mwanzo wa maisha mapya katika familia hii. Lakini siku tu mama huyo alipokifukia tu kitovu cha mwanae na kumpa jina Ibrahim, baba mtu akakataa na akitaka mtoto aitwe Ismail au Isiaka, na ndugu wengine walitaka mtoto huyo aitwe Idris. Visa na mikasa misukosuko ilipoanza kuandama. Ebana, karibu sana. Hiyo ni posti ambayo aliposti Roma Mkatoliki, ilikuwa ni Agosti 24 mwaka 2017. Ebana, why you got to know, nataka nikusogeze na story nzima ambazo zina husiana na mtu mzima Roma Mkatoliki. As we all know kwamba this time around mtu mzima Roma Mkatoliki tayari yuko USA na yupo zaidi ya mwaka mmoja sasa yuko nje, lakini kikubwa kitu ambacho kina trend this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inahusu mke wa Roma kuonekana mjamzito, na ameweza kuthibitisha kupitia katika mitandao ya kijamii kwamba this time around yeye ni mjamzito. Sasa swali linakuja, ni nani amempa ujauzito ili hali Roma yuko nje zaidi ya mwaka mmoja, yuko nje ya nchi? Nataka nikufahamishe na mtu ambaye amempa ujauzito, all the thing the way ambavyo kila kitu kimeweza kuhappen, lakini nachotegemea mwishoni mwa video hii usisahau kundondoshea maoni yako kwenye comment section, lakini ukilike, ukashare na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. E bana, kabla sijaenda kukupeleka kwenye issue za ujauzito wa mke wa Roma, inabidi fahamike kabisa kwamba Roma ni moja kati ya wasanii wabunifu sana, na hapo mwanzo nimekusomea post ambayo aliposti Julai 24 mwaka 2017 ikiwa anaelezea historia yake ndio that. Sasa kikubwa nadhani kusogeze nacho na ifahamike kabisa kwamba mwanzoni mwa mwaka 2017 Roma pamoja na msanii mwenzake ambaye anafahamika kama Stamina waliliunda kundi ambalo liliweza kufahamika kama Rostam, kwa maana ya Roma pamoja na Stamina, na wamefanikiwa kuachia ngoma kadhaa ikiwemo Idhia Mavile, lakini ikiwemo ngoma ambayo imeshikisha Nay wa Mitego ikifahamika kama Kijiwe Nongwa, ngoma ambayo mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu milioni 2.9 katika mtandao wa YouTube, lakini hama vile imetazamwa na watu milioni 1.2. Lakini hivyo hivyo kuna ngoma ambayo imeshikisha Maua Sama ikiwa inafahamika kama Kibamia, imepanda miaka mitatu iliyopita, imetazamwa na watu milioni 2.6. Hizo ni baadhi ya details au ngoma za hivi karibuni ambazo waliweza kuzitoa Rostam na maanisha Roma pamoja na mtu mzima Stamina wakiwa chini ya usimamizi au wa mkali wa muziki na si mwingine mtu mzima Msababazi wa Babazi. Sasa nataka nikwambie ebana, katika mtandao wa kijamii most especially Instagram imeweza kuzagaa mada ambayo inaonyesha mke wa Roma na picha ambazo zikimuonyesha mke wa Roma akiwa ni mjamzito, na mada imekuja, je, nani amempa ujauzito mke wa Roma ile hali Roma yuko nje ya nchi karibia mwaka mzima? Moja kati ya watu ambao wameweza kudai kwamba huenda mtu ambaye amehusika kumpa ujauzito mke wa Roma ni Stamina, ni mtu ambaye anafahamika kama Mwijaku. Bana, kupita katika ukurasa wa Mwijaku wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha Roma pamoja na msanii mwenzake ambaye wanafanya wote kazi kwenye kundi moja la Rostam, na picha hiyo ilikuwa inamuonesha Roma pamoja na msanii mwenzake Stamina, lakini waliipiga katika studio za Clouds. Baada ya kuwa Ameposti picha hiyo. Katika picha hiyo mzima Stamina anaonekana amevalia t-shirt ambayo imeandikwa Kingunge, lakini mtu mzima Roma amevalia t-shirt ambayo imeandikwa Nyerere. Mwijaku akaandika hivi, mashaka na huyu Kingunge, maana ndo alikuwa anaitazama familia bana. Baada ya Mwijaku kuwa ameposti hivyo, imeweza kucreate maswali mengi katika mitandao ya kijamii na watu wengi kudai kwamba huenda mtu mzima Stamina ndo ameweza kufanikisha swala hili la kuweza kumpa mke wa rafiki yake ujauzito. Bana, mijadala ni mingi katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni pale ambapo Stamina mwenyewe siku moja iliyopita ameweza kutujulisha rasmi kwamba ameweza kupata mtoto wake wa kwanza kutoka kwa mwanamke ambaye amezaa naye, ambaye baadaye baadaye nitaweza kusogeza na details zote. Sasa najua una maoni yako, najua unafahamu na najua una chochote cha kuchangia kuhusiana, huenda unamfahamu mtu ambaye aliweza kusababisha ujauzito huu. Je, reaction ya Roma imekaa vipi? Unaweza ukanijulisha kupita katika comment section. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mtu mzima Roma, Roma aliwahi kupata janga ambalo aliweza kutekwa karibia wiki mbili akiwa na wasanii wenzake, na wamaanisha karibia siku tatu akiwa na wasanii wenzake, na maanisha mtu mzima Bin Laden pamoja na Moni wa Central Zone. Na baada ya kuwa ametoka miaka mitatu iliyopita katika janga hilo la kutekwa, aliachia ngoma ambayo inafahamika kama Zimbabwe. Zimbabwe ni moja kati ya ngoma za Roma ambazo zimefanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na moja kati ya vitu ambavyo inabidi ufahamu kuhusiana na Zimbabwe ni kwamba imepandishwa katika mtandao wa YouTube miaka mitatu iliyopita, lakini imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Roma ambayo ina zaidi ya wafuatiliaji au ina wafuasi 369,000, lakini ngoma hiyo imetazamwa na watu milioni 2.9 na imepata likes 25,000 na dislike 2,300. Hicho ndio kitu ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mtu mzima Roma na ngoma yake ya Zimbabwe ambayo imefanya vizuri mpaka this time around inafanya vizuri. Zipo ngoma nyingi ambazo Roma ameachia ikiwemo Mkombozi, ikiwemo ngoma kama 2030, ngoma nyingi nyingi, na nahisi kila mtu anafahamu Barara Roma kwenye show ambayo amekuwa akilifanya. Lakini ikumbuke kabisa kwamba Roma mpaka this time around moja kati ya ngoma ambazo ameziachia zikiwa za mwisho mwisho ni ngoma ambayo inafahamika kama Kaka Tuchati, akiwa amemshirikisha msanii mwenzake katika kundi moja na si mwingine ni Stamina. Mpaka nazama mitamboni, ngoma hiyo imetazamwa na watu 300,000, I mean 3,700,000, imepanda miezi 6 iliyopita katika YouTube channel ya Roma yenye subscribers 369,000, lakini imepata likes 62,000 na dislike 3,400. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyikazi wote wa Elly Media, kama ni kweli mke wa Roma ameweza kupewa ujauzito na WAHUNI au na watu wasioeleweka au hajapewa ujauzito na Roma, bana, tunampa pole Roma kwa sababu ni moja kati ya matatizo ambayo mwanaume yeyote si rahisi kuweza kuyavumilia pale ambapo unakuwa upo alafu unakuta mke wako amepewa ujauzito. Lakini kama Roma ndo kasababisha, bana, tunatakia kila la heri. Mimi nategemea na maoni yako, ndio share kwenye comment section, lakini kula kushare na kusubscribe ndio moja kati ya watu ambao umeumiza kinoma na maboom.